Nichukue fursa hii pia kusema kwamba jamani, tumewakaribisha na mmekaribia, lakini pia lengo na madhumuni ya kuja siku ya leo hapa kuitana au kuwaita nyinyi waandishi wa habari ni juu ya uzinduzi wetu wa albamu ya Mama wa Hiyari ambayo inafanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi hii, inazungumzia ndani ya ukumbi huu wa Travertine. Hivyo tukasema si haba kwamba nyinyi tuna changamoto zetu, tuna vitu ambavyo tumepitia, tuna maswali ambayo tumetokea, tukasema hapana. Watu wengi watajiuliza kwamba First Class imeanzia wapi, imetokea wapi, sasa hivi iko wapi? Tukasema nyinyi ndio watu wa kufikishia sisi ujumbe sehemu tofauti tofauti, hususani sasa hivi jamani, si wengi sana ambao wanatazama ma TV, lakini kwamba watu wengi sana wanashinda kwenye mitandao. Na tukasema kwamba kwa hali halisi nyinyi ndio watu walengwa wakubwa ambao mmebeba dhama ya mitandao hususani. Tukasema leo tuje kuzungumza na nyinyi mtusikie sisi tuna kitu gani. Basi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu nimepewa cheo cha kuongea. Natumaini kwamba mwenyewe mkurugenzi yuko hapa, natumaini afisa mipango yuko hapa, mkurugenzi wa mipango, natumaini pia meneja yuko hapa, natumaini MR pia yuko hapa. Nipende kumsimamisha tena sasa Mheshimiwa CEO Mzaramo, karibu uzungumze na waandishi wa habari, uzungumze na watu ambao siku ya leo tumewaita.
Nimewaita ili tuongee kitu kimoja ambacho tarehe 10 kinatokea, kwa sababu mziki wa taarabu ulishaonekana kwamba kama umeenda kule kwake ambapo hautakiwi tena kuonekana ulipo, lakini kwa juhudi na nguvu na ushirikiano wa ziada kupitia mimi na wenzangu pamoja na nyinyi ambao waandishi habari mko hapa, nimeweza kufaulu kwa asilimia ambazo mimi naziamini mimi kama mimi kwamba sasa nimepata nafasi ya kurudisha hadhi ya mziki wa taarabu. Nakumbuka wakati niko The East African Melody, ndo bendi ambayo ya kwanza Amigo anatambulika pale kupitia nyimbo inaitwa I Love You. Nilikuwa naambiwa kila siku na wazee wangu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo peke yangu. Huku kuna binamu mwana hawa, huku siku na kina bibi mwana hivi, siku na yani Wakongo watupu wako pale. Walikuwa wanaambia kauli moja tu. Kama jeshini unaambiwa marufuku kukata tamaa. Unaweza na utaweza. Lakini kila neno nilokuwa nalisikia lilikuwa linanipa nafasi ya kuniambia kwamba nitaweza kufanya changu hapo baadaye kama nitapata nguvu ya kutosha. Nguvu hii ya kutosha haiwezi kutokea bila kuwa na investors ama na waandishi wa habari kuweza kusupport kazi ama kunisupport mimi nipo ambapo nachokifanya hichi nachokifanya. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nimeweza kukamilisha kile ambacho nilikuwa nakiota na sasa nimeweza kuanzisha bendi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, First Class Modern Taarab, na mpaka imefika hatua nimeshaizindua bendi na sasa nazindua album rasmi. Albamu ambayo naizindua siku ya tarehe 10 itakuwa na nyimbo 6 tu. Labda nifupishe kwa sababu mimi sitokuwa mwongeaji mkubwa wa hichi kitu. Albamu ambayo naizindua itakuwa na nyimbo 6. Nyimbo hizi 6 zimetengenezwa kimaadili ya Kitanzania na tukazingatia taarabu inatakiwa iwe vipi. Niliumiza kichwa mimi pamoja na wenzangu tukatengeneza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuzipeleka BASATA hawakutoa kasoro aina yoyote kwamba hizi nyimbo ziko sawa na zinatakiwa zifanye kazi. Kama mtauza CD ama mtafanya nini, mtagonga kopi, basi si tunaziruhusu ziende. Taziuza, zimechelewa kuja hapa kwa sababu mratibu wa Bilali amechelewa kwenda sehemu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo nitazindua vitu vingi siku hiyo. Nitazindua bidhaa za bendi yetu, na vile vile tutazindua bidhaa kubwa ambayo inasababisha bendi isimame ambayo ndio hii hapa. Lakini kuna nyuma ya pazia kuna bidhaa nyingi, kuna t-shirts, kuna jezi, kuna vitu vingi ambavyo tutavizindua siku hiyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimewaitia na niwaonyeshe kwamba nataka kufanya nini na niko tayari kufanya hichi kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.